Kuna na nyingine.
Kuna na nyingine jamani.
Aende akasikia nyimbo za kutia moyo.
Amen.
Hizo za taarabu ni mipasho Ni maroho machafu.
Tu. Eh.
Kuna nyimbo za ushuhuda.
Amina.
Miezi 7 inayokuja mbele yetu, chemchemi itakuwa haina nafasi.
Aiwe.
Mwenyekiti, jipangeni, vita vito ukuta huu tutauvunja, tutafika kule darajani kule. Miaka 6 iliyopita tangia tumeanza huduma yetu, tuna level hii. Angalia jirani yako, mwambie na ushuhuda wako basi.
Na ushuhuda wako basi.
Uwe mwema.
Uwe mwema. Amina.
Sikae mahali kama vile goalkeeper, kama vile analinda kinachoendelea, kinachoendelea. Nenda kawapigie, waambie Yesu anaokoa.
Ndio.
Viwete, vipofu
wanaotembea, wanaona, viziwi wanasikia, na wafu wanafufuliwa.
Nilikuwa nakwambia juzi habari za Baba Lilian, nilikuwa naongea na story fulani. Yule jamaa alinikumbusha mbali sana juzi, baba, kidogo nilie. Alinikumbusha mbali sana, aliniambia kitu cha ajabu mno.
mbali
Ni miaka zaidi ya 4 iliyopita akanikumbusha, afu akaniambia mchungaji, songa
mbele, wewe ni mwanaume.
Na akaniambia mimi ni mwanaume akia Mungu.
Kweli kweli kabisa.
Mi wacha niseme na mtu mmoja anisikie katika jina la Yesu. Hakuna jipya chini ya jua Hakuna
kabisa. jipya.
Yote unayoyaona yalikuwepo na kwako yatakuwepo, yatasikika, yatakaa, lakini yatapita hivi katika jina la Yesu.
kweli,
Bwana hatakubali yakuangamize, hata kama maji yatafika hapa, hata kama aibu yako itafika hapa, kuna mtu atakuja kukunyanyua upendo, kuna mtu atakuja kukuvusha, kuna mtu atakuja kukutoa mahali. Piga kelele, sema iwe leo, iwe leo, kwa jina la Yesu.
Amina. Haleluya.
Utakopa, haina shida. Nipunguzie bezi. Utakopa. Lakini nakwapia kwa Mungu nayemtumikia.
Amen.
Kuna siku utakopesha.
Amina. Napokea.
Kelele ya adui haidumu. Haitadumu. Ni ya muda
tu kabisa.
Baada ya muda kupita, watakufuta viatu. Utasikia mtu
Na iwe.
Hebu ngoja niwaombe kitu fulani kwa Mungu. Fanya mkono kwa namna hii. Fanya hivi. Kuna majira Mungu anatamani kumwinua mmoja katikati yetu. Hatutalala wote kama Paulo alivyosema, hatutazimia wote. Kuna majira ya mtu mmoja kusahau shida, hataona aibu kwenye maisha yake, hataona fedheha kwenye maisha yake, hataona vita katikati ya maisha yake. Kuna saa Bwana itafika, utasimama nyumbani kwako kama nyumbani kubarikiwa, utakaa nyumbani kwako kama mtu aliyeinuliwa sana. Mkono juu kabisa, mkono juu kabisa. Ninaongea na mtu mmoja anaenda kutoka mahali, nazungumza na mtu mmoja anaenda kutoka chini kwenda juu, nazungumza na mtu mmoja anayesema hivi, mchungaji anitambui mimi, kuna watu fulani angekuwa nao moja mbili tatu, ingekuwa ni akili yako inakuonyesha hivyo, lakini sivyo aonavyo kocha anavyochezesha timu, kwamba kuna mtu fulani kwenye timu ni mfungaji, kuna mwingine ni kiungo, kuna mwingine anakamilisha ile mpira unafunga goli. Na mimi naona mkisimama kwa pamoja Kuna mtu mmoja ni kiungo katika maisha ya Kristo. Kuna mtu mmoja ni kiungo katika familia. Kuna mtu mmoja tegemezi. Na hii sauti kuanzia tunapoanza asubuhi, kuna mtu alikuwa anategemewa kwenye familia, na huyo mtu aliyekuwa anategemewa, nataka nikwambie huyo mtu amepigwa, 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 ametolewa kwenye nafasi yake, ametolewa pale alipoinua watu. Hakuna anayemtegemea tena, hakuna anayemwangalia tena, hakuna anayethubutu hata kumpigia simu. Naongea na huyo mtu hapa katika jina la Yesu, ambao ulikuwa unamtunza mama yako, ulikuwa unamsaidia mama yako, ulikuwa unamtegemeza, ulikuwa unamtegemeza mama, ulikuwa unamtegemeza mama, ulikuwa unamtegemeza mama, ulikuwa unamtegemeza. Naongea na wewe, naongea na wewe katika jina la Yesu. Ulikuwa unamtegemeza mama yako. Ni nani aliyepiga ile familia? Nani aliyemwondoa kaka yako pale nyumbani? Nani aliye mzima? Nani aliye mzima? Sasa hivi ni mlevi, anazunguka kwa barabarani tu, anapita kwa barabarani tu. Huyo tegemezi, huyo tegemezi, huyo tegemezi, huyo tegemezi. Oh, na sasa tunasema wako wengi hapa, wako wengi hapa ambao wao ndio walikuwa wanaenda kwa ajili ya wazazi, walikuwa wanatunza wazazi. Nimekwambia kwa mikono yako tu, usiteremshe, usiteremshe. Hao watu wako hapa kanisani, wako hapa kanisani, wamesimama kama neema, wamesimama kama jaribu, lakini leo ile jaribu liondoke katikati ya maisha yako. Kuna watu wanatakiwa wapewe nguvu ya fedha ili jina lao lirudi. Kuna watu wanatakiwa wapewe nguvu ya uchumi ili jina lao lirudi. Kuna watu tegemezi ya familia. Kuna sauti inaniambia, kuna ambao wamezaliwa na vibali vya neema, lakini wakipata fedha wanazitawanya za yeye, wanavitawanya za yeye,